Wanamwita Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa mingi, spiritual healer Chief Godlove, na hii ni namna ambavyo anaendelea kutikisa zaidi kufuatia wengi kuwa wanamfuatilia sana kwa makini kwamba pengine anafanya nini na nini, na kama unavyojua Chief Godlove sasa hivi sasa amebezi katika kuhakikisha anashiriki kwenye vitu mbalimbali vya kijamii. Tulishuhudia the way ambavyo aliweza kushiriki kwenye moja ya mashindano ya UMITASHUMTA, na pia aliweza kutoa jezi kwa baadhi ya wachezaji ambao ni wanafunzi katika moja ya shule kadhaa. Lakini pia tuliweza kuona comment nyingi mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa juu ya Chief Godlove kuhusiana na swala zima ambavyo amejikita katika kusaidia jamii, matukio mengine makubwa ikiwemo kugawa michele kwenye baadhi ya sehemu. Lakini pia leo tumeona the way ambavyo ameweza kuungana kusapoti baadhi ya maendeleo, na hii ni TV ambayo ameeleza kwamba ni inchi 60 kadhaa ambayo itatumika katika shule ya sekondari ya Mbeya Girls, shule ambayo iliwekewa fedha nyingi sana na serikali katika kuhakikisha inafikia katika viwango vizuri. Sasa hapa Chief Godlove ameweza kuonyesha the way alivyoguswa na ameweza kushiriki naye kuonekana kwamba basi pengine ameweza kufanya jambo fulani katika kusapoti vijana na wanafunzi wa katika mkoa wa Mbeya Kyela kuweza kufikia malengo mazuri. Ni jambo zuri sana kwa sababu huyu ni spiritual healer na bado ni kijana ambaye anakuwa mwenye muonekano wa kipekee sana. Wengi wanakuwa wakimzungumzia katika nyanja tofauti tofauti. Kama unavyojua Chief Godlove hajawahi kuwa na jambo dogo, na kuunganisha na moja clip uweze kushuhudia hili. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV.
Okay. Sogea. Kwa kuunga mkono jitihada za serikali, lakini pia hasa kwa mamangu Samia Hassan Suluhu kwa kile ambacho amekifanya kwenye wilaya yangu ya Kyela. Mimi sio mwanasiasa wala sio mgombea wa kitu chochote wala sihitaji chochote huko, kwa sababu ni nyumbani. Kufanya wema nyumbani hakuna kikomo. Nilipoenda pale shule nikaitambulisha ile shule, lakini nikaona kwenye ukumbi wao hawana sehemu ya kuangalizia, hawana TV. Kwa hiyo nikaamua ninunue haka kadogo kwa kuwapatia pale shuleni, na nimewaomba Tulia Trust nishirikiane nao kwa sababu mimi niko safarini naenda Mbeya na naiamini Tulia Trust. Nikaamua niende nikanunue nao pamoja na risiti hizi hapa, tumeandika Mbeya Girls. Hii hapa Kyela, Mbeya Girls Kyela, hii hapa TV inchi 65. Kwa kuthamini na kwa kujua uwepo wa Tulia Trust. Tulia Trust wamewahi kunifanyia mambo mema sana mimi kwenye maisha yangu. Kwa nini? Nilikuwa nina tukio la kwenda nyumbani Kyela, wakanipatia nini ile tunaita? Stage. Nini? Stage. Wakanipa stage bure, sikulipia hata shilingi 100. Wakanipa wakasema, wewe chifu ni ndugu yetu, hebu nenda nalo, nenda kalitumia. Kwa hiyo nilitumia stage la Tulia Trust bure, sikulipia chochote. Kwa kuthamini moyo wao waliofanya kwangu, nikaona nishirikiane nao kwa ajili ya kuhakikisha huu mzigo unafika shuleni. Pia nipende sina mengi ya kuzungumza by the way. Risiti hii naikabidhi kwa Tulia Trust kwa sababu nawaamini na wao watakuwa wana lao la kuzungumza. Hii hapa na TV hii hapa. Lakini pia ningependa nitoe salamu zangu au nitoe yaliyo moyoni mwangu. Nimeona mambo mengi sana ambayo ameyafanya mamangu Tulia hapa mkoani Mbeya, na amefanya mambo makubwa, lakini pia hata nyinyi Tulia Trust nimeona jitihada zenu, mmesaidia watu wengi ambao wengine ni ndugu zangu, naenda nyumbani nakuta nyumba mmewajengea. So Tulia Trust nawapa pongezi, na mimi binafsi kama Godlove, mwananchi wa kawaida tu, sio mtu yoyote, nitashirikiana na nyinyi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatubariki. Na hizi salamu zifikishe kwa mama kwamba nampenda sana na nitajitahidi kusimamia kadri inavyowezekana mambo yote yaende sawa, au sio? Mnasemaje nyie jamaa? Kwa hiyo kama mnalo la kuzungumza, TV hii hapa nishaikabidhi, tunaipeleka Kyela Mbeya Girls High School. Lakini pia kwa nini nimewapa Tulia Trust? Nimewapa Tulia Trust kwa sababu Tulia Trust ni shirika ambalo mimi binafsi naliamini. Na naliamini kwa sababu pia kiongozi wake ni mwaminifu ambaye amefanya mambo mengi makubwa Mbeya. Sioni mtu wa kumfananisha naye by the way. Mimi sio mwanasiasa wala mimi sio mtu wa kumsifia mtu, na ukiona mtu nimemsifia jua ana vigezo vya mimi ambavyo mimi nimeviona kavifanya, kwa sababu sitegemei mimi kuomba pesa kwa mtu, kwa sababu pesa najua namna ya kuzitafuta, wala sitegemei kuomba chochote. Kwa hiyo unapoona namsifia mtu jua.
Namsifia kutoka ndani ya nafsi yangu na nimeyaona yale aliyoyafanya. Tulia aliyoyafanya Mbeya yalikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza akayafanya ndani ya miaka 20, lakini yeye kayafanya kwa muda mfupi sana, na ndani ya hii miaka mingine mitano na imani tukimpa anaenda kufanya makubwa. Na kingine ambacho ningependa kuwaambia wanafunzi wa Mbeya Girls High School, wana role model wao ambao ndio Tulia, ambaye ndio yuko Mbeya sasa hivi ni kiongozi. Kwa kufuata nyendo zake na kusoma kwa bidii, hii zawadi yangu isipotee wala isiende bure. Ninaamini Mbeya Girls watatokea mabinti ambao watakuja kuwa viongozi kwa kufuata uongozi uliopo madarakani wa mama yangu Samia Hassan Suluhu. Lakini pia Mbeya tumetulia na Samia. Nikukaribishe Tulia na Samia uzungumze.
Asante, mimi naitwa Joshua Edward, afisa habari kutoka taasisi ya Tulia Trust. Kwanza kipekee kabisa nimshukuru sana Chief Godlove kwa kitu kikubwa alichokifanya. Hiki sio kitu kidogo. Kama ni kitu kidogo jifikirie, yani ungekuwa wewe hicho ulicho nacho umewasaidia wangapi? Lakini yeye ameona thamani ya kwanza ni kwa wanafunzi kutoka shule ya sekondari Mbeya Girls. Na akaona kabisa kwamba sehemu sahihi ya kuhakikisha kwamba mchango wake unawafikia wanafunzi hawa ni Tulia Trust. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana sana kwa sababu moja ni kuendelea kusapoti kazi za serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile kwa kuendelea kuiamini taasisi ya Tulia Trust inaongozwa na mkurugenzi wake ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri, lakini pia rais wa IPU na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Sisi kikubwa tunachoweza kumhakikishia ni kwamba hii zawadi itafika kama alivyotarajia. Hatutafanya kinyonge, tutahakikisha kwamba inafika na inakwenda kufanya kile ambacho yeye aliamini ama alitegemea ama anategemea kwamba kitakwenda kusaidia kwenye hii shule ya sekondari ya Mbeya Girls High School. Kwa hiyo nikushukuru sana Chief Godlove kwa kitu unachokifanya, na Mungu akubariki, akuongezee. Wale wanaokatisha tamaa wala usiwazingatie, wewe zingatia wale ambao wanakutia moyo ili kuweza kuwasaidia watu wengi. Sisi sote tunatoka familia za kimaskini, na tukiendelea kushikana mkono kwa namna hii, hii inatupa nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia wenzetu wengi ambao wako nyuma. Maisha sio leo, maisha ni kesho. Kwa hiyo unapoitengeneza kesho yako nzuri, ni wazi kabisa kwamba unatengeneza taifa lililo imara la kesho. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Okay, pia ningependa kutambua uwepo wa dada yangu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Ameni support sana, tumefanya mambo mengi mazuri. Mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase, lakini pia DAS, mko vizuri, lakini pia muendelee kuifanya hiyo kazi mnayoifanya Kyela, kuifanya Kyela iendelee kuwa juu. Huu mzigo unawafikia, nadhani Tulia Trust watawasiliana na halmashauri ili kufikisha mzigo shuleni na kuendelea kuwa motivate. Nadhani sikukuu ya wanawake duniani ni tarehe 7 eh? Ni tarehe ngapi? Sikukuu ya kina mama, ni wanawake au kina mama? Ya wanawake. Nadhani wataenda kuitumia vizuri hii zawadi ambayo tunawapatia leo. Mimi niwatakie siku njema, na hii ndo zawadi yangu. Na je, wewe ambaye unanitizama sasa hivi unafanya vipi kupitia hicho Mungu ambacho amekubariki? Watu wanapata kipi kupitia wewe, kile ambacho Mungu amekupa? Mungu akikupa na wewe toa. Mkono unaotoa ndio unaopokea. Kwa hiyo usijiulize kesho na kesho kutwa ukaona mimi nazidi kupata alafu wewe unakosa, kwa sababu wewe ni mchoyo. Mimi nimeungana na Tulia Trust na nitaendelea kusapotiana nao kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ananibariki kufikisha ujumbe ufike duniani. Niwatakie siku njema.
Na kweli hawachelewi.
Karudisha. Hawajui kama Mbeya imetulia na Samia.
Hivi mdaule ilikaaje?
Hivyo hivyo utakaa tu utaenda pale juu.
Huku ndo juu.
Hapo ipandishie hapo juu kwenye speaker.
Kwa hiyo Mbeya imetulia. Kumbe inakaa. Kumbe haya magari mlinania kazi.
Yani bosi wangu hii ni muda wote.
Hii mjini ya mjini, kijijini kwa ya chaka.
Kiingia kichaka hiyo unaweza ukaisahau.
Chaka kuchaka.
Sababu hakuna namna. Unajua unakwenda kuhudumia wananchi. Kutazama ni sehemu gani?
Wananchi wa Tanzania, yeah, sure. Mbeya tumetulia na Samia. Hatuna shida. Na huku Mbeya sisi hatupigi kampeni. Tunachukua tu jipu. Hatuna shida.
Au wewe Hiyo hamna hiyo.
Unaenda kufanya kampeni? Tumemaliza kampeni ya nini?
Kazi zinaonekana.
Haya, mfano wewe unafanya kampeni eti Tulia, unaenda kumtangaza kwa nani? Yaani unaenda pale mbele eti jamani mchagueni Tulia. Yaani unamtangazaje? Jina lake tu lishajitangaza, yule ashachaguliwa. Mbona leo unaenda mbele eti jamani mchagueni Samia? Samia kazi zake zimeonekana. Hakuna haja ya kumwambia mtu amchague. Mtu anatakiwa aende akachague, sio aambiwe.
Yes. Kwa sababu kazi zinajieleza.
Na kazi alizofanya Tulia Mbeya, nani anaweza